Taarifa nyingine zinaarifu kwamba mawaziri wateule Mutahi Kagwe na William Kabogo wamekabiliwa na tuhuma dhidi yao walipokuwa wakihojiwa na kamati ya uteuzi ya bunge la kitaifa, huku Kagwe akitakiwa kujibu maswali kuhusu sakata ya COVID-19. Kikao hicho kilisheheni maswali ya makosa waliofanya wakiwa mawaziri na gavana mtawalia. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui pia amehojiwa, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Stephen Letoo.
You'll allow me to,
Kamati hii ya uteuzi inayoongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula imewapata wageni wapya leo. Mutahi Kagwe, mzawa wa eneo bunge la Mukurweini, kaunti ya Nyeri, ndiye alikuwa wa kwanza kufika mbele ya kamati ya uteuzi leo. Swali moja baada ya lingine, hatimaye zogo la korona lilimkodolea macho Mutahi Kagwe akitakiwa kuelezea kuhusu matumizi tata ya pesa za korona alipohudumu kama waziri wa afya.
It is believed that you failed to account on the procurement of 1.6 billion worth of vaccines, and it is still a subject of inquiry, of investigation by this House.
Regarding that period and part of the COVID billionaire issues and so on that we have had, had to do with the prices of issues, the prices of goods, the prices of commodities and health, and what was necessary to contain this disease in our country.
Jinamizi la KEMSA na ufisadi uliogubika idara hiyo alipohudumu kama waziri wa afya lilimuandama Kagwe, ambaye sasa anataka kuelekea shambani kama waziri wa kilimo.
That cartels fight back. Cartels will fight back. And some of the stuff that you are hearing coming out is a question of cartels fighting back. Not only would I expect them to fight me back once you start fighting them, in fact, I'm ready for the battle because I know the battle is going to come.
William Kabogo, mzawa wa eneo bunge la Githunguri, kaunti ya Kiambu, naye alifika mbele ya kamati ya uteuzi, wabunge wakitaka kujua msimamo wake kuhusu madai ya utekaji nyara nchini ambao umekuwa kama mazoea kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Kabogo
The late Professor George Saitoti named in Parliament persons suspected to be drug traffickers.
I had never been involved in drug trafficking, and I had never been a driver of the Honorable Mwau, as that dossier had said.
pia akitakiwa kujibu maswali yanayofungamana na mauaji ya Mercy Keino.
The issue of the death of Mercy Keino came to me 2 weeks after she had been buried. And even if I had met her the following day after that hotel or restaurant, I would never have noticed her. It is a sad story, and Kenyan life was lost, but I sincerely and truly had nothing to do with it.
Aliyekuwa gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui naye pia amehojiwa na kamati hiyo akiwa amependekezwa kuwa waziri wa biashara na uwekezaji. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.